Si vinginevyo, zaka ambayo anatakiwa kuitoa Muislamu, iwe ni ya dhahabu, ni ya fedha, iwe ni ya ng'ombe, ni ya mbuzi, iwe ni ya mahindi, iwe ni ya mtama, ni ya kunde, ni ya maharage na vinginevyo vinaolimwa mashambani, iwe ni tende, ni zabibu, hivi vyote anatakiwa kuvitoa kwa ajili ya kuwapa watu ambao ni mafukara. Na mafukara ni watu ambao hawana kitu kabisa, au wana kitu lakini kidogo. Unaweza kusema labda ni robo ya kile ambacho anamiliki, robo ya jumla ya mahitaji yake yote. Na watu ambao ni maskini, na maskini ana unafuu kidogo kuliko mtu ambaye ni fukara, kwa sababu hata Musa alayhi salam wakati anatoboa ile safina alisema hii ni safina ya watu ambao ni masakini, ni watu maskini, maanake wanamiliki kitu. Kama wana safina ambayo aliwaambia ukivuka bahari kuna mfalme anachukua na ananyang'anya safina ambayo ni nzuri, kwa hiyo akaitia kasoro ili ibakie kuwa ni ya watu maskini. Kwa hiyo maskini ni mtu ambaye anapata mahitaji, lakini mahitaji yake labda inaweza ikawa ni nusu ya mahitaji yake yote, yaani anapata anachokipata lakini hakimalizi mahitaji yake. Huyu anahesabika kuwa ni mtu ambaye ni maskini na anastahiki kupewa zaka kwa elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba amesema kwamba watu hawa wanastahiki kupewa zaka. Kwa hiyo mtu ambaye ni maskini anastahiki kupewa zaka.